Kama ambavyo barua yetu ilielekeza, tuna chakula kidogo, lakini tutakuwa na mavazi, tutagawa mavazi, lakini na nauli kidogo. Bwana asifiwe. Tutagawa chakula, tutagawa mavazi, tutagawa na nauli kidogo, angalau wanaporudi wasitembee kwa mguu. Na kwa hesabu tumepata wahitaji 44. Bwana asifiwe. Hebu naomba msimame, watumishi wa Mungu, wageni wetu tuliowaalika kwa ajili ya idadi yao wanafika 44. Kwa hiyo hawa ndio tutatoa sadaka yetu kwao. Bwana asifiwe. Na kipekee tulitangaza kwamba watu wenye mapenzi mema na watu wa aina hii tuungane pia kuwashika mkono, kwa sababu ni wenzetu, wengine ni watoto wetu, wengine ni mama zetu. Kwa hiyo tuliomba pia wadau wengine waweze kuchangia chochote. Kwa hiyo tukapata sadaka za kutosha, tuna mavazi mengi ya kutosha, tuna viatu, vitu vingi vipo. Bwana asifiwe. Nafikiri sasa ni kuombe baba, utakuwa mvumilivu kidogo, nitakupa nafasi mwishoni baada ya kufanya zoezi hili, nitakupa nafasi pia utusalimie, lakini utazungumza chochote kwa niaba yako mwenyewe na kwa niaba ya serikali pia. Bwana asifiwe. Basi niombe Mungu, alafu nitamleta kiongozi wetu aje atoe utaratibu namna kugawa mavazi, kugawa sadaka zetu. Niombe Mungu. Bwana Yesu, libarikiwe jina lako Mungu mtakatifu. Sante Mungu wetu wa rehema, uliyejaa utukufu mwingi. Umetukuka Bwana kuliko majina yote. Jina lako lina uweza na nguvu na uweza na mamlaka viko mkononi mwako. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya ibada tunayoiendea sasa, kushiriki tabu na wenzetu. E Mungu mtakatifu, libarikiwe jina lako kwa sadaka hizi zimetoka sehemu mbalimbali. Mahali hapa Mungu pamefanyika kituo tu. Naomba kila aliyegusa sadaka hii kwa ajili ya watu hawa, Mungu kambariki, ukamzidishe, ukamwongeze. Kwa jina lako Yesu natamka baraka juu yake, natamka mafanikio. E Mungu, kafanye kwa uaminifu na kwa ukamilifu wako. Mtu huyu asipungukiwe kwa Mungu ametoa kwa ajili yako, lakini amefanya kuonyesha upendo kwa ndugu zake. Bwana Yesu, asante kwa kuwa Mungu hutasahau sadaka ya mtu wako. Umesema wewe si dhalimu hata usahau kazi ya mtu, hautasahau kazi ya watumishi wako. Sadaka zao zitapiga kelele kila itwapo leo. E Mungu, zitaleta maombi mengi ya watu hawa. Mungu atakaopokea sadaka hizi zikalete utukufu mwingi kwenye maisha yao na furaha na kicheko. Kwa jina lako Mungu li hai, husika mwenyewe kwa tukio hili.